Niko na hasira bwana hao watu bwana.
Anza.
Bunge power. Bunge power. Bunge power bwana. Nataka kuaddress kamanda Mwafrika. Huyu MP wa Roysambu huyu. Akiwa na Kimani Mugo. Sijui Kimani wa kingine. Kimani Mugo wewe, MCA wa Zimmerman. Na huyu MP wa Roysambu huyu anaitwa Kamande Mwafrika. Wewe Kamande Mwafrika, wakati ulichaguliwa Roysambu, sasa ni miaka 4 imepita. Uonekani ground. Kazi hakuna kitu unafanya na Roysambu. Sasa hii ndio unaonekana juzi pale ukishika Kabiru na mafundi hapo ujinga ujinga hapo. Ukipima perimeter wale kawa ndani sijui kawa primary school sijui wapi. Eh? Unajifanya hapo unapima ka ukuta hapo ka upuzi na uzi ya kuanika nguo. Alafu unajifanya ati unatengenezea watu sijui perimeter wall. Shame on you. Where were you in 4 years? And I want to tell you people of Roysambu constituency. Bwana mubadilishe uongozi bwana. Hatutaki hizi mandimu hizi hawa wajinga muondoe kabisa. We don't want illiterate fools in the legislature house. We don't want. Huyu Kamande Mwafrika hakuna mswada hata mmoja amepeleka pale kwa bunge ya national. Hakuna. Ya kuaddress challenges za Roysambu. Hakuna. Hajatengeneza hata barabara hata moja in Roysambu constituency. Hakuna. Sasa ni upuzi na upuzi na upuzi. And I want to tell you, Kamande Mwafrika, you are going home. Wewe ni one time bwana. Upende usipende. Nimeona sasa umeanza kujialign na Gachagua hapo. Ndio Gachagua kupea ticket ya DCP. Ati ndio kuja fight Roysambu nayo. My dear friend, forget about it. Sasa tuko wajinga. Hata hiyo Gachagua akija ground, nisitamwambia Roysambu nani atapea ticket. Is either turudisha Wayenye Ndirangu. Wayenye Ndirangu arudi kazi bwana. And I want to tell you, Wayenye Ndirangu, anza kuvaa kiatu yako ya official sasa na suti ya kurudi mbunge. Huyu jamaa alichagua hapo ni ngulusumu, hakuna kitu anafanya Roysambu bwana. Na wananchi wa Roysambu, it's now high time tujifikiria upya sasa. Hakuna kuchagua watu kama hawa. Huyu MCA huyu Kimani Mugo, you have done totally nothing in our ward. Zima hakuna. Angalia huyu Mwafrika mwenye kamanda Mwafrika. Barabara ya kutoka base kuconnect pale Car Wash Thika Road. Hiyo barabara inakaa aje? Sasa hii mama akaweza gojeka hapa anaenda kuzaa, atazaa aje? Atakuja na ambulance gani? Ambulance apitie wapi? Barabara ni mbaya. Vijana hawana uwanja wa kuweza kuemba vijana wetu wa youth. Hakuna uwanja wa kuchezea mipira. Hakuna. Hakuna hospitali hata mmoja government dispensary within the Zimmerman ward. Hakuna. Hata Roysambu yenyewe hakuna hospitali ya dispensary ya government. Wananchi wa Roysambu wakitaka kutibiwa na hospitali ya serikali lazima wazunguke roundabout yote waende mpaka Kasarani. Wewe Kamande Mwafrika, shame on you. And I want to tell you people, hii ni tabia wanasiasa wetu wa Kenya. Siasa ikikaribia ndo wanaanza kuja ground. Ni kama wala sijui mshahara hadhi huo. Wakati wa mvua, wakati wa kiangazi najificha kwa msitu. Wakati sasa mvua imenyesha na siasa kujitokeza hapa zikijifuruta furuta sasa mvua imesikia harufu ya mvua. Sasa hawa wamesikia sasa siasa imekaribia, ndio wameanza kuja ground kudanganya raia kufanya ati kuna kitu wanafanya. Miaka ile amekuwa wapi? Wakati alichaguliwa. Amekuchukua CDF ngapi?
Kuja.
Zile budget zimesomwa. CDF ya Roysambu inaenda wapi?
Nataka hii power bank utolee uiekelee hapa kwa hii mawe.
Shame on you. Shame on you. Bwana, we are going to think afresh. Kama wewe utakuja ground na sera za adabu, hata wale mnagombea viti mkiwa fresh, msiletee stories za Abunuwasi. Mtatupata kwa ground. Wewe kama Mwafrika, anza kusanya virango zako na masufuria zako, utoke kwa hiyo ofisi ung'atuke mbio sana. Before tukutoe siaka. Kwa sababu sasa hatutaki ujinga. Watu wameteseka ya kutosha bwana hii Kenya bwana. Hatutaki upuzi bwana. Ama mnasemaje wanabunge?
Si namna hiyo.
Sisi mnataka wanasiasa wanataka kutubeba ujinga hapa Kenya.
Bado sana.
Nchi itaendeleza namna gani watu wakiiba pesa za umma? Unakubali ufisadi endelee kwa nchi yetu?
No way.
Watoto wetu watapata maisha gani ya kesho? Mnakubali wewe Australia?
Hakuna kitu kama hiyo.
I want to tell you my dear Kenyans, amkeni bwana.
Wewe.
Hizi wakati ya kubeba ufala na wanasiasa. Is either you do it or you go, you forget about it.
Kuna mtu anasema hapa, kuna mtu anasema hapa huyo Mwafrika alituibia shamba ya Jesus Winner.
Or we do it. Shame on you. Shame sana.
Walikuwa na Gachagua waende na huko.
Hakuna hata kwanza huo Jesus Winner nao ni wezi wengine.